IQ yake kubwa, aliyenaye ni panyarodi. Mwanaume ana akili bado za kivulana za kitoto. Kupata kile kitu mimi mwenyewe napenda Wema apate, ila kwa sababu bado kuna utoto, kama ni kweli anacho akitodumu kitatoka.
Kwa nini?
Kwa sababu ameleta utoto katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo naviona mimi wao hawawezi kujua na hawapaswi kujua, na wala sio chuki. Tatizo ni kwamba sisi lazima tukubali kusema ukweli. Nasema maneno haya kwa maana iwe fundisho kwa wengine.
Bwana mtazamaji wa G24 TV pamoja na mtazamaji wa Rich Media, si tumeungana tena na Tazgenius, mfalme wa dawa, King of Medicine, mganga anayejiganga Tanzania, mwite Tazgenius. Bwana Taz, tumefika tena Ijumaa ya leo
Yes. Karibu sana.
na tumekaribia, lakini bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, tunajua mchana mchana hapa watu mtakuwa na harakati za kula pilau la sikukuu ya Idi. Bwana, kwanza nikwambia Idi Mubaraka.
Asante naye kwako pia.
Kubwa zaidi Tazgenius, wana mitandao imelipuka. Mtandaoni pamoto kweli kweli. Wanasema kwamba nothing is impossible, hakuna kisichowezekana kwenye dunia ya leo. Hatimaye wanasema kwamba mrembo au Miss Tanzania mwaka 2006 Wemasepetu, baada ya kiu ya muda mrefu, mpenzi wake Whozu ameshare picha wakiwa hospitali wakiangalia mtoto wao aliyeko tumboni, kwa maana kwamba Wema ana ujauzito wa Whozu. Ni kama mshtuko, ni kama jambo ambalo lilikuwa linaonekana haiwezekani, lakini hatimaye ndio uhalisia ambao wapendanao wanaufurahia. Nini maoni yako Tazgenius? Ni kama watu hawaamini, lakini wanaenda kukiona kitu ambacho walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu sana.
Yule ni mtoto wa kike na ana mwanaume. Japo mwanaume ana akili bado za kivulana za kitoto. Kupata kile kitu mimi mwenyewe napenda Wema apate, ila kwa sababu bado kuna utoto, kama ni kweli anacho akitodumu kitatoka.
Kwa nini?
Kwa sababu ameleta utoto katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo naviona mimi wao hawawezi kujua na hawapaswi kujua, na wala sio chuki. Tatizo ni kwamba sisi lazima tukubali kusema ukweli. Nasema maneno haya kwa maana iwe fundisho kwa wengine. Mtu jambo lako ambalo kitu chochote ambacho hakijawa na una husuda za watu wengi na unajua kuna watu wengi wanakuangalia, hicho kitu hakitakiwi kifanyike au kukiongelea mpaka kitimie. Kwa hiyo issue sio Wema, issue ni Whozu. Whozu jue bado mtoto, ana akili ya kitoto. Kwa hiyo inaweza kuwa kwa kutaka majority sifa akalipushi lile jambo, kama ni kweli, na kama ni kweli halitodumu litatoka, kwa sababu tayari wameleta utoto katika miunguzo ya nguvu fulani, wanakuwa wamekosea. Wema hata kama ana jambo lake ambalo ni kubwa, anapolisema kwa nyota yake huwa alitimii, inatakiwa akae kimya mpaka litimie ndio aseme. Sasa akakutana na mtoto mwenzie, kwa hiyo badala, kwa sababu mapenzi yana nguvu, anaweza kuwa mtoto akakushauri mtu mzima au akakucontrol. Kwa hiyo mimi siamini kama Wema na akili zake timamu anaweza akataka dunia ijue kwamba akapata mimba wakati hajajifungua. Ule ni misukumo ya kitoto. Kwa hiyo misukumo ya kitoto, no way.
Wewe unaamini kwamba ule ujauzito utatoka kabla muda wake? Kipi kinakusukuma kusema maneno haya ukiacha utoto ambao unaozungumzia?
Siombei kutoka, lakini nauona kwa sababu mimi si mganga. Nina vitu naviona mbele. Kuna vitu amevikosea, na kitu ukikikosea, kama ulitegemea kudaka embe, ukikosea si huwa likianguka chini linapasuka au linabonyea. Kwa hiyo unachokitaka kama akiko sawa, mimi lazima mimi nitasema. Mimi nakiona pale kitu, naona kama hamna kwenye hakuna, kama hamna kitu kitakachoendelea au hamna kitu kinachoendelea. Yani tukisema uongo tunamaanisha hakuna kitu chochote.
Wangapi wanaposti wakiwa kwenye ujauzito wao? Kwa nini Wema kwake ionekane ni tofauti, Tazgenius?
Unaweza ukaposti, lakini inategemea una kinga. Unaweza ukaposti, inategemea we ni nani, watu gani wanakufuatilia, na imekuwa midomoni mwako ni kitu ambacho ni ndoto yako unakiombea au kukitaka. Sasa je, wale wanaokuzunguka wote ni wazuri? Je, hao wanaokusupport au wanaokuambia tunakuombea tunataka, wewe unaamini katika midomo yao zinatoka katika roho au katika nafsi zao? Kwa sababu Wema ni maarufu, Na kama maarufu ana nyota ya kupendwa, kusikika pamoja na kujulikana. Kwa maana hata akigombana na mtu, unafikiri fimbo ya kumchapia ni ipi? Mgumba. Hiyo ndio inakuta inamnyong'onyesha. Je, kile kitu unakihitaji alafu hujakipata, unakiweka public, unaona iko sahihi? Wewe kama wewe, tuchukulie wewe kwa akili yako labda ya darasa la 7, kiko sawa?
So wanasema kwamba any publicity is a positive au all good publicity.
Sasa sio kwa Wema. Wema nikimwona mwepesi, Whozu mwepesi. Hao wote wanategemea Mungu nisaidie, alafu bado hawajaijua dunia. Hawajaijua dunia vipi? Wanachukulia poa au mizaa au utoto kwenye vitu ambavyo viko serious katika maisha. Hawa wasanii si tunajua ni watu ambao wanapendana kinafiki, wanachekeana kinafiki, lakini hawapendi maendeleo au jambo la mtu liende. Elewa? Sijui unanielewa?
Kwa lugha nyepesi unasema kwamba Wema hajazungukwa na watu wazuri.
Sio kila hakuna binadamu anayezungukwa na watu wazuri wote. Hata Mtume Muhammad, Yesu, wanafiki wapo na wazuri wapo, ila pia huwezi kuwajua mpaka unapopata tatizo au jambo. Sawa? Lakini pia nafsi ya mtu ndi kichaka. Anaweza ukamwona mzuri lakini rohoni anaumia. Kwa hiyo hayo mambo lazima ujifunze katika hii dunia tulionayo. Hii ni karne ya ngapi? Karne ya ngapi? Ya 21. Kwa hiyo karne ya 21 ina mambo mengi. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa akili timamu. Ukileta utoto kwenye utoto, lazima utasababisha utoto kuharibika utoto.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba hiki ulichokiona, yani kwamba haukioni kikiwa na mwisho mzuri kwa 100%.
Naongea tena, hamna kitu. Nikisema hamna kitu, ina maana hayo ni majibu ambayo kila mtu anaweza akajiuliza, akajisaisha anavyojua yeye. Hamna kitu. Usisahau kuja kunioji tena kwamba ulisema bwana. Sawa? Nimesema hamna kitu. Na sio kwa ubaya, ni kwa sababu sisi tuna nguvu za mamlaka ya kuona vitu ambavyo huenda wewe usiione leo vinatokea kesho. Kwa maana nikiongea hivyo mwingine anaweza akasema kwani wewe Mungu kwa nini? Hapana, tunaongea vitu kwa sababu tayari tuna nguvu fulani. Mimi ni binadamu, lakini nina nguvu fulani ya kuona vitu ambavyo viko katika ulimwengu usioonekana.
Wahindi wanasema kwamba kalhonaho, kwamba hakuna anayejua kesho, kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Huku kwetu sisi wanasema kwamba kesho ni fumbo na hakuna anayejua. Tazgenius, kitu gani special kinakufanya mpaka uitambue kesho?
Hayo maneno ya kesho ni ya wahenga. Binadamu kafichwa kitu hichi, kujua na kufarini, lakini kujua vitu, kufikiri vitu, kuhisi vitu umeachiwa wewe binadamu. Yaani sisi tumewekwa pini kodi tu kwamba hujui unakufa lini. Lakini pia ukiwa na nguvu fulani kufa unajua, unaweza ukahisi kwamba nitakufa ukiwa katika hali ya ugonjwa au kuna vitu vina sensi. Sasa ile sio kila mtu anajua, bali ile inakuwaga ni hisia automatically. Alafu ndio maana mgonjwa yoyote ambaye yuko mahututi anajua anakufa au afya, anajuaga, anajua. Ila sasa kudhihirisha au kutamka yale maneno huaga kuna gepo ambayo Mwenyezi Mungu kaikanseli kwamba wewe huwezi ukatamka yale maneno kwa sababu utawakatisha watu tamaa au kisaikolojia utajiumiza wewe. Lakini mtu anayekufa akiwa mahututi huwa anajua. Ya kujua iko vipi? Huwa anahisi kabisa, na kuhisi huwa iko moja kwa moja. Kuna kitabu kimeandikwa, imani ni bayana hakika ya vitu visivyoonekana. Kwa hiyo hata vitu visivyoonekana unaweza ukavijua au ukaviona ukiwa na elimu ambayo ni ya ndani, elimu ambayo haionekani katika ulimwengu wa nyama.
Kwa maelezo yako unamaanisha kwamba wewe una uwezo wa kuijua kesho.
Hapana, hakuna anayeweza kuijua kesho. Sasa usilete maneno ya wahenga. Mimi siwezi kuijua kesho kwa sababu kesho imewekwa pazia. Maana ya kuiona kesho imezibwa kwenye kufa. Lakini sisi binadamu ambao wenye kalama tunapewa hisia na maono. Si unajua hisia na maono ni vitu ambavyo ukivichambua vinakuja automatically, kwamba unaona kuna roho, spirit. Hii elimu ni ndefu, tutaongea hapa hatutokesha. Na kitu gani unaweza ukaona katika spirit, katika roho? Kuna vitu unavitumia. Mimi natumia simbi, natumia majini, natumia mizimu. Kwa hiyo vile vitu navyo vinaweza visije automatically kukwambia, lakini vikakuonyesha. Katika kuonyesha hesabu, zile hesabu ukizigawanya unajua kitu gani hakiko sawa. Kama mimi hii issue unavyoniambia na unaniambia iko mitandaoni, automatically moja kwa moja kwa mtu hata ambaye asiyetumia akili kubwa anaona sasa huu si utoto. Kama mtu alikuwa anatarajia ya kitu kizuri na ni cha muhimu cha kumfariji katika maisha yake, kwa nini kiwe mitandaoni?
Sawa Tazi. Tazi, umesema kwamba we una hisia, una maono na ukazungumzia spiritual kwamba mambo ya kiroho, kwamba unatumia simbi, unatumia majini, unatumia mizimu katika kuingamua au kuihisi kesho yako. Wewe unafikiri kesho yako itakuwaje, Tazgenius?
Kesho yako mtu unaipanga mwenyewe. Niambie kufa yako ndio nitakwambia sijui. Kesho yako unaipanga mwenyewe. Yaani kesho yako ni kama maisha. Ukipanga mimi niwe mchezaji mpira, ukifanya jitihada utakuwa mcheza mpira. Ukipanga mimi niwe mwizi, ukianza tamaa na kuanza kujifunza wizi utakuwa mwizi. Mimi nisichojua ni kufa kwangu nitakufa lini, lakini kesho yangu naijua kwa sababu nimeiseti. Je, nilivyoiseti pale ninapowaza, je nitafika? Unaweza usifike ndio ukafa, au unaweza ukapapita au ukafika. Hiyo ndio maana. Achana na maneno ya wahenga. Wahenga wametumia methali nyepesi kukupumbaza ili mtu usie mining set kubwa usielewe bosi.
Tazi, umesema kwamba kesho yako unaijua mwenyewe, kesho yako unaipanga mwenyewe. Hii ni personality ya mtu. Sasa hapa tulikuwa tunaizungumzia kesho ya Wema. Wewe umeng'amua vipi na umeijuaje kesho ya mtu ambaye asiyekuwa wewe mpaka kusema kwamba unaona haitokuwa na mwisho mzuri, unahisi ikiwa hivyo?
Yaani mimi ninahisi na ninajua na ninaona kwa sababu tayari kakosea, na ndio maana narudia, shida sio Wema, bali mapenzi yameingiza utoto. Ndiyo maana Wema wenda alifurahi au hakufurahi kitu kiwe public, lakini ninaamini kwa Wema, mimi naamini Wema ni mkubwa, mengi anayajua. Siamini kama kitu hajakipata angetaka kiwe public, na kama angetaka kiwe public naamini angesema yeye, lakini naamini hizo habari zinaweza zikawa ni za watu pembeni au mtu, lakini pia zikawa ni habari ambazo zipo lakini zitakufa kama zilivyokuja na zitapotea.
Bwana, tutoke hapo Tazgenius, umeongea kwa upana na watu wanasema.